Mkuu wa shule ya msingi Kasungu wilayani Kaliua akishukuru kampuni ya ununuzi wa tumbaku ya JTI kwa namna ilivyoweza kutoa msaada shuleni hapo, madawati 50 pamoja na sare za shule kwa watoto wenye uhitaji.
Tuna furaha isiyokuwa na kifani mbele yako na wageni wote tulioambatana hapa. Tumepata madawati 50 ambayo leo umetuletea hapa pamoja na vifaa ambavyo watoto wetu 30 mmewafadhili. Kwa kweli hatuna cha ziada zaidi, tunaombea kwa Mwenyezi Mungu.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya Kaliua, ndugu Rigonja ameishukuru kampuni ya JTI kwa msaada iliyoutoa wa madawati 50, sare za shule kwa watoto wenye uhitaji 30.
Ningependa kwanza kabisa kuwashukuru, kutoa shukrani kubwa kwa meneja mahusiano JTI pamoja na uongozi mzima wa JTI.
Kampuni ya JTI inaweza kusaidia wale watu ambao inafanya nao biashara mbalimbali, sio chama cha msingi tu, sio wale wakulima wake tu, lakini kwa ujumla wa jamii yote. Wanafunzi ni wetu, wanafunzi ni watoto wa wakulima, lakini pia swala la afya linahitajika, ambao ni kila mmoja awe kwenye swala la kulima au hapana.
Mbunge wa jimbo la Urambo Mheshimiwa Margaret Sitta amewaonya wakulima kuto kutorosha tumbaku, kwani kufanya hivyo kunaikosesha mapato serikali.
Kuleta hapa leo ni tumbaku, kwa sababu tumbaku tunaolima hapa, hawa walioko hapa wawakilishi wa JTI ndio wanaonunua. Na katika vitu vinavyoniumiza mimi, nasema mbele ya Mwenyezi Mungu, ni pale ambapo wakulima wa Urambo wanatorosha tumbaku. Mimi nachukia tumbaku inalimwa hapa inakwenda kuuzwa kwingine, mnawapelekea mapato kwingine, wengine kazi mmeifanya hapa, mnapeleka mapato kwingine. Katika jambo linaloniumiza na kunigusa ni hilo, pale ambapo mkulima anaamua kuuza ikiwa bado ya kijani au pale ambapo imebadilika rangi, mnapeleka kwingine, wakati zile hela zitakazopatikana zingesaidia sisi hapa.
Naye diwani wa kata ya Urambo Mheshimiwa Liumba ameishukuru JTI kwa namna inavyoshirikiana na serikali kutatua changamoto.
Tuwashukuru wenzetu wa JTI, wameweza kutuletea dawati 120 katika shule ya msingi Mabatini. Kwa hesabu za wanafunzi watatu watatu tunaenda kupunguza watoto 360, wote wataondoka kutoka kukaa chini. Sisi tunasema asante.